Naam, asante sana mtazamaji kwa kuungana nami. Nataka moja kwa moja mtazamaji tuanze na taarifa yetu kuu, na ni taarifa inayofungamana na taarifa ya muungano wa Azimio la Umoja kuhusiana na swala zima la ripoti ya maridhiano. Mwanahabari mwenzangu David Muthoka amekuwa maeneo yale ya Karen akifuatilia kuhusiana na taarifa yao inahusu nini. Muthoka, hebu tueleze pengine wametoa taarifa hiyo na msimamo wao ni upi kuhusiana na ripoti hiyo ya maridhiano.
Naam, Cecilia, kumbuka jana kinara wa upinzani Raila Odinga aliagiza mkutano wa dharura unaotakiwa kuhudhuriwa na viongozi wote wa Azimio kuja kuchambua ripoti iliyotolewa na kamati ya maridhiano kurasa baada ya nyingine, na baada ya hapo kutoa msimamo wa pamoja wa upinzani kuhusiana na ripoti hiyo. Msimamo wa iwapo upinzani utakuwa ukiunga mkono ripoti hiyo jinsi serikali imeunga au itakuwa ikipinga. Na hivyo basi leo mwendo wa saa 9 hivi tumeona wabunge, maseneta, magavana wote wa upinzani wakiwasili hapa Karen, ambapo ndipo kuna eneo la kufanyia operesheni za kisiasa lake kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuja kukutana na kuchambua ripoti hiyo. Vile vile tumemwona kinara wa upinzani Raila Odinga akiwasili, tumemwona kinara wa chama cha Roots George Wajackoyah na vile vile katibu mkuu wa chama tawala cha zamani Jubilee ambaye ni Jeremiah Kioni, wote wakifika hapa kuweza kujadiliana na wale wanachama wa upinzani au wale viongozi wa upinzani na hatimaye kuweza kuwa na msimamo wa pamoja. Na hivyo basi wamekuwa hapa na kwa mwendo wa saa 1 hivi unusu wamekuwa wakijadiliana. Bila shaka wametutimua sisi wanahabari, wanafanya zoezi hilo kwa usiri mkubwa, na hatimaye watakuwa wakituita kuweza kutuambia iwapo wanakubaliana na yale mapendekezo yaliyo kwenye ripoti hiyo au watakuwa wakipingana nayo. Kumbuka baadhi ya vyama ndani ya Azimio vimetoa msimamo wake na vimepinga ripoti hiyo. Chama chake Martha Karua cha NARC Kenya ni mojawapo ya vyama hivyo. Vile vile tumeona chama cha DAP-K chake Eugene Wamalwa pia kikijitokeza na kupinga vikali ripoti hiyo. Vile vile hapo jana tulimwona Jeremiah Kioni akizungumzia au akiwakilisha Jubilee na kusema kwamba pia nao kwa sasa hawakubaliani na ripoti hiyo kwa vile haiangazii na haionyeshi jinsi serikali inaweza kutatua gharama ya juu ya maisha inayozidi kuwasakama wengi wa Wakenya. Hivyo basi tunatarajia kuona iwapo basi vyama vingine au viongozi wengine watakuwa wakifuata mkondo huo au kinara wa upinzani Raila Odinga atakuwa pengine akiushawishi viongozi wengine au viongozi wenza kuunga mkono ripoti hiyo kwa sasa, na pia pengine pia kutoa mapendekezo mengine ambayo pengine wangetaka serikali ishughulikie katika harakati za kushughulikia ile gharama ya juu ya maisha. Kwa hivyo ni subira subira tu, wanatueleza kwamba itakapokuwa ikifika mwendo wa saa 11 jioni watakuwa wakizungumza nasi kutueleza msimamo wao, na bila shaka ni katika dakika chache zijazo tutakapokuwa tukijua mbivu na mbichi. Cecilia, ni hayo tu kwa sasa kutoka Karen.
Asante sana mwenzangu David Muthoka kutoka maeneo hayo ya Karen. Bila shaka hapa tunasubiri na punde tu watakapotoa mwelekeo wao rasmi, bila shaka sisi hapa tutakosa kukupasha mtazamaji. Nataka tuangazie swala lingine na ni kwamba